Karibu tena shabiki, tuendelee kupeana yale ambayo yana trend kufuatia kwenye mitandao yako pendwa kabisa kijamii. Baki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kama bado, mradi uwe mwanafamilia ambaye unakuwa haupitwi na kila story ambayo mimi nakuwa naiweka hapa. HAMISA MOBETTO moyo wake kuna uwezekano mkubwa ukawa kidogo na majeraha mara baada ya AZIZ KI kufunga safari na kurejea kwao mara baada ya mapumziko, ambapo tumeweza kuona kwa kipindi kirefu toka watwae ubingwa wa NBC pamoja na wa FA kule ZANZIBAR. Mapumziko yamekuwa ni marefu, kwa hivyo ni muda sasa wa wachezaji kuweza kurudi makwao ili mradi kuweza kupumzisha akili, kujiandaa na msimu mwingine ambao unakuja wa football. AZIZ KI bado anasalia Yanga kwa mkataba wa miaka 3, kwa hivyo Hamisa bado ataendelea kubaki na AZIZ KI kwa miaka yote hiyo mitatu. Lakini kitu ambacho sasa hivi kimeweza kumvunja moyo ni kwamba safari ambayo imeweza kuandaliwa ya AZIZ KI kuweza kurudi huko kwao ambapo ametokea. Tunafahamu kabisa hapa Bongo yupo kwa ajili ya football, kwa hivyo ana familia yake, lakini pia ana majukumu mengine ambayo anatakiwa ayafanye nje na mpira, na hivyo ameweza kufunga safari na kukwea pipa kuelekea huko nyumbani kwao. Ifahamike ya kwamba mahusiano ambayo yamekuwa yakiendelea kudumu kwa kipindi cha miezi kadhaa baina ya Hamisa pamoja na AZIZ KI imefanya mashabiki waendelee kufuatilia kitu ambacho kinaendelea baina yao, lakini pia kubadilishana mashabiki, Hamisa akimpa mashabiki AZIZ KI, lakini pia AZIZ KI akimpa mashabiki Hamisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kila mtu ni star, lakini pia kila mtu ana mashabiki zake. Kwa hivyo ni vyema kila mmoja akawa anampunguzia mwenzie watu, ili mradi kila siku tuendelee kulol pamoja. Na ifahamike kabisa ya kwamba mahusiano yao mpaka sasa hivi yana miezi kadhaa, japokuwa sitambui ni miezi mingapi, kwa sababu kapo yao imeweza kuanzishwa siku za hivi karibuni. Lakini pia Hamisa kafuatia kwenye Instagram yake, kwenye Snapchat, lakini pia na kwenye mtandao wa X aliweza kuposti picha ya AZIZ KI akimpongeza mara baada ya kuweza kushinda moja kati ya mechi ambayo Yanga waliibuka kwa ushindi, na hiyo siku ndio ikaweza kuibua mambo yote na mijadala ambayo kwa sasa hivi inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia AZIZ KI kufuatia kwenye baadhi ya interview amekuwa akiulizwa maswali kuhusiana na Hamisa, amekuwa akiwa na majibu ambayo kidogo yamekuwa na hali ya kutokujua ni kitu gani ambacho kipo baina yake yeye pamoja na moyo wa Hamisa. Lakini AZIZ KI tumeweza kuona baadhi ya comment zake akicomment kwenye picha za HAMISA MOBETTO, ikiwemo ile comment ya mara ya mwisho akimsifia mwanamke ni mzuri, mwanamke ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Ile comment ndio imeweza kuibua yote mpaka leo hii tunazungumzia habari zao. Hamisa pamoja na AZIZ KI wameweza kuhakikisha mitandao ya kijamii mpaka leo hii bado ni gumzo kubwa sana. Ukipita katika YouTube sasa hivi story ambayo ipo utakutana nayo ni kuhusiana na Hamisa. Peji zote kwa Instagram za udaku zimeweza kuelezea kitu ambacho kinaendelea baina ya watu hawa hapa wawili. Muda huu ni live kabisa, AZIZ KI akiwa anamwaga mpenzi wake Hamisa kuelekea huko nchini kwao ambapo ametokea. Lakini pia Hamisa kwa muda huu ameweza kushare na sisi kufuatia kwenye Instagram ni jinsi gani ambavyo amevunjika sana moyo, kwa sababu tayari anakuwa yuko mbali, kwa hivyo kumfuata inakuwa ni kama anapoteza muda. Tufahamu kabisa kwamba ana madili yake ambayo anabidi aendelee kuyafanya pabongo na mengi yamekuwa yakimweka mjini zaidi. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe kwa kila story na update kali.